Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Dogo Rema, turudi kwenye Filter. Filter ni kipindi unaingia studio, ngoma yako pia ambayo inafanya vizuri sana, ukipita mitaani, ukipita kila sehemu inafanya vizuri. Wazo la kuandika wimbo unaitwa Filter ilikujaje kwanza?
Ya, wazo la kuandika wimbo Filter, yani kuna mama moja hivi alinichekigi, mama moja fulani hivi, yani kwenye star, yani kwenye WhatsApp yake ameweka nani? Ameweka yani picha ambayo ya mtoto kama wa yani wa mtoto wa 2000. Naona afu kimtazama kabisa una kweli hii piece ya kwenda. Ila ukija ukikutana live unaweza hivi kweli ni yeye, yani huwezi ukaamini kwenye WhatsApp yake au kwenye mtandao alivyojiweka na live ni vitu viwili tofauti.
Hapo hapo kipindi unaonyesha simu yako hapa, kuna kitu nimegundua hivi, simu zile za mikopo hizi, afu ona ilivyopasuka, inakuwaje hii?
Ndio. Hii hamna, hii nimenunua, sio ya mkopo hii.
Hapana bwana.
Nimenunua.
Hizi mtazamaji, hizi simu vipi hizi? Mbona kama zile za mkopo hizi jamani? Ona ilivyopasuka. Dogo Rema. Inakuwaje hii?
Hamna hii.
Hii za mkopo kwanza.
Hamna, sio ya mkopo. Nimenunua serious. Yaani nimenunua kabisa.
Inakuwaje pasuka pasuka hivi msanii?
Ona hapa, unajua angalia palipokuwa mawe mawe, kwa hiyo kidogo ukijigonga lazima ipasuka, alafu haina protector hii. Haina, unaona haina hata cover. Yaani inajitegemea, ndio mimi sio ya mkopo. Ingewa ya mkopo imeshaisha. Sio unaona ilivyokuwa.
Na meneja anajua simu unayotumia ni Dot.
Sijajua, maana sijajua.
Hebu turudi kwenye mada yetu.
Yeah.
Filter, jamaa kakucheke.
Yule mama alinicheki sasa, ile kwenda kukutana naye ndio ilikuwa kisanga yani. Kweli tulikutana, ila sasa mazingira ambayo tulikutana ni kidogo sikuyaelewa, kwa sababu yani ni mtu, yani mtu mkubwa, mtu mama mzima, mshangazi wanaoita kwa sasa. Unaona?
Mshangazi.
Mshangazi. Sasa ilikuwa sio vitu vyangu, kwa hiyo mimi nikaamua kujitema, yani kujichenga yani kifupi.
Kwa mshangazi uliingia DM. Mshangazi uliingia DM kumtongoza.
Alafu mimi sikuzingatia wenda ungekuwa sasa hivi na maisha mazuri, hela nini nyingi. Sema mimi ndo nikazingua kwa uga wangu.
Sio mtu yaani ufagilie mashangazi kabisa Dogo Rema.
Yaani mimi hiyo nilikuwa kama fursa kwangu, wenda ilikuwa njia ya mafanikio. Kwa hiyo wenda tungeweka mipango sasa hivi na mimi ningekuwa labda na mama ambaye mwenye hela, muziki wangu ungekuwa mbali zaidi, maana angesupport muziki wangu. Ila mimi sasa kiliniponza kuogopa sura mama nini. Yani hicho najutia sana hiyo fursa kuipoteza.
Unajutia sana kupoteza fursa ambayo uliweza kupoteza shangazi. Ingekuwa sasa hivi anasimamia muziki wako. Ingekuwa sasa hivi anasimamia muziki wako.
Sasa maana alikuwa na hela, maana alikuwa na gari, ni mtu mwenye hela. Ila tu ni umri umeenda, alafu mimi ni kimdogo, si unaona mtoto kabisa.
Lakini pia kuna watu wanasema kuwa filter sometime bwana wanatumia watoto wa kike. Sasa vipi kwa watoto wa kiume? Ukiona mtoto wa kiume anatumia filter sometime watu wanamchukulia, yani kuna watu wanafikiria negative tu kwake. Inakuwaje?
Watu hapo wanaotumia wanaume filter, hebu wewe pita kwenye mitandao uone. Wapo wanatumia vizuri tu. Unafikiri wote ni sura zao zile? Sisi ndo tunaojiamini, ndo sura zetu tunaziona live live.
Wengi wanatumia filter.
Filter, wote wengi wanatumia filter.
Ukikuta mtu kajiposti, mwanaume kajiposti sometime kwenye mitandao ya kijamii, watu wanavyowachukulia watu ambao labda wanajiposti kupitia filter, wanasema huyu vipi, huyu sika nini? Yaani mara nyingi inakuwa ina base sana kwa watoto wa kike, ndio maana sasa sijajua wewe ulikuwa na ile siku ulikuwa na mood gani kuingia studio na kuweza kusema filter?
Yaani filter ni mziki ambao yani mziki fulani, wewe usikii sound yake. Sound yake. Yaani mziki fulani ambao umetulia. Yaani ni mziki ambao ukiusikiliza yani lazima uvibe, yani ucheze, yani ni mziki wa vibe. Unaona? Yaani mziki fulani, yani mziki mzuri wanaita wenyewe. Kwa hiyo ni mziki noma sana.
Dogo Rema, sasa hivi kuna show zinakuja hapo, kuna Nandy Festival ambayo inaenda kufanyika hivi karibuni. Labda kuna simu imeita kutoka kwa Nandy, kwa sababu Nandy pia ni shabiki namba moja wa Dogo Rema.
Da kweli.
Anakuwa anakusupport sana kwa vile vitu ambavyo unaviachia. Vipi, simu ishaita mpaka sasa hivi?
Sio kwamba imeita, mimi ndo nimemtafuta Nandy. So Nandy mpaka Bidinasi nimemtafuta bana bro vipi? Nimemtafuta ila yupo Dubai, simu zangu hajashika mpaka sasa hivi. Ya, ila kuna mtu bana aliniambia bana msubiri aje. Kwa akifika tu bana mtafute, awakupe show upate hela.
Kwa hiyo mimi nasubiri akishatoka Dubai, wako Dubai na Billnass.
Kwa hiyo tutarajie
Mimi nimewatafuta wote, nimewatafuta. Mimi wakija hapa cha kwanza mimi nitawalilia bana brother, mimi maisha yangu 1 2 3. Kwanza pia wameshaniahidi collab. Kwa hiyo hata collab mimi nitaidai. Maana ahadi ni deni. Kwa hiyo nitaidai.
ahadi ni deni.
Ya, aliniahidi collab. Pia Billnass mwenyewe wote waliniahidi collab. Kwa hiyo mimi nitawadai, ahadi ni deni. Ya, pia kwenye Facebook na mimi nitaomba nafasi. Lazima tu kuna yani lazima kunipa collab nani kuperform upo, kwa sababu mi wale ni familia kwa sasa.
Wakupe nafasi ya kuperform.
Walinisupport toka wanipe ile ya nani chuo kwa chuo kwa chuo.
Ile show pale chuo.
Kwa hiyo tayari tumeshakuwa katika mazingira ya familia. Kwa hiyo mimi nitawaomba collab nani collab na show na yenyewe wanipe.
Ongea naye moja kwa moja, nadhani atakuwa anatazama hii interview.
Da kweli.
Ongea naye.
Dadangu bana Nandy pia na Binenga. Ya, mimi kama mlivyoanza mwanzo mlinipa nani chuo kwa chuo nikaperform vizuri, show ilienda fresh, kila sehemu ilitikisa. Kwa hiyo naomba tena bana brother Billnass na dadangu Nandy mnipe riziki tena.
Lakini pia nirudi kwa kipindi unaanza mziki ulikuwa pale kwa Issa. Nadhani pia kipindi unaamua kurudi huku labda na yeye Issa anajua kama uko huku, kwa sababu hata angekupa kazi pale kwake au?
Hamna, yani ajui mambo yangu nafuatilia mwenyewe.
Lakini pia kuna interview yako ulifanya, nakumbuka ulisema kuwa Issa anakuongelea vibaya. Vipi iliendaje hiyo mpaka mkamaliza ugomvi wenu na Issa? Lakini pia na yeye alisema kuwa anakusupport, sema umeenda kwa Doto sana siku hizi yani.
Hamna, yani issue unajua Issa alitamani kunichukua toka mwanzo, ila brother Doto ndo akakataa. Bana alisema mimi nakupa nyumba nakupa gari, unaanza maisha.
Sasa ilikuwaje tena hiyo?
Kwa hiyo hapo ukisema hivi eti ugomvi mimi na Issa, sasa mimi na ugomvi gani na Issa tajiri bana?
Tajiri.
Wewe ukawa na ugomvi na tajiri bana. Mimi sina ugomvi bana. Watu tu maneno yao kugombanisha gombanisha. Mimi ila sina ugomvi wowote na Issa. Yule ni tajiri, amesha kuniahidi anipe gari na nyumba. Sasa mimi nitakuwa na ugomvi na mtu ambaye hatakunisaidia?
Lakini pia baada ya kuachia ngoma yako ya kwanza na kufanya vizuri, tuliona bebezi watoto wakali wanakuja kwako sana kwenye magari, naona unacheza nao vitu kama hivyo. Vipi sasa hivi Dogo Rema, mahusiano yako yakoje?
Yaani hapo sio kwamba yani ile kipindi kile watu tu walikuwa wanakuja kushow love, hakuna mapenzi. Mimi kwa nimeshawahi kusema bana, mimi siwezi sasa hivi kuwa na mapenzi kwa sababu hata kama tutapendana, yani tupendane kwa kiasi, sio tupendane sana ile yani bana hivi na hivi, yani tu kiasi fulani ambacho kitakuwa yani 50 kwa 50. Ile ukisema eti tupendane kabisa, kwa sababu mimi na force mziki, napata hela, nipate 1000 shilingi ngapi naweka kwenye mziki, unaona, naweka kwenye nguo nivae, unaona, niende mjini nikapige show, nifanye shooting, unaona.
Kwa Dogo Rema bora anunue nguo kuliko kuonga mwanamke.
Bora ninunue nguo mzee wangu.
Kweli?
Kweli serious.
Wewe mahusiano hakusumbui kabisa.
Hasa yule mtoto si yupo kwao na babake, hela anatoa kwao, sio kwangu mimi.
Unageukia kwako.
Hasa hapo mpaka nimuoe sasa.
Ukishaona unaanza kutunza.
Ya, hasa hapo tamuoa vipi wakati yupo kwao? Sijamuoa, hatuna mpango yote ya ndoa, nitaanza kumtunza vipi?
Sasa hivi Dogo Rema hayupo tayari kuingia kwenye mahusiano. Baadaye mtu akija kujitokeza awe na sifa gani ili aweze kuingia kwenye mahusiano na Dogo Rema?
Kwenye mahusiano, yaani sio sifa. Wakati ukifika mimi tutakuwa kwenye mahusiano.
Yoyote yule mwenye sifa zote
Yoyote ambaye mwanamke anajiheshimu, ana hofu ya Mungu, tunaishi.
awe na hofu ya Mungu ili aweze kupata nafasi ya kuweza kuwa na Doto na Dogo Rema kwenye mahusiano.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.